Hadi Machakos vilevile tupate kusikia maoni ni gani.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri katika kaunti ya Machakos. Na hapa niliposimama ni katika stendi ya mabasi ya kaunti ya Machakos ambayo siku ya hiyo jana hakukuwa na gari hata moja ya abiria katika uwanja huu, ilikuwa tu ni wananchi wanacheza mpira. Lakini unapotizama nyuma yangu ni kwamba siku ya leo biashara zimerudi, baadhi ya biashara zimeweza kurudi katika stendi ya mabasi ya Machakos, japo si kwa asilimia 100%, ni kama asilimia 50 hivi katika tathmini yetu katika uwanja huu ni kwamba tu asilimia kama 50 ya magari yameweza kurejea. Maanake ukiangalia upande huu baadhi ya magari yapo, lakini magari makubwa hayapo na bado wananchi wapo wanaendelea na shughuli mbalimbali. Ningependa kuzungumza na wananchi wanielezee vipi athari za maandamano hiyo jana. Hatukuweza kuona watu wakifanya kazi. Je, leo wako namna gani? Kaka karibu, unaitwa nani kwanza?
Mimi majina yangu ni Patrick Muli.
Patrick Muli, wewe ni mfanyabiashara wa sekta ya matatu. Jana uwanja huu haukuwa na gari hata moja, lakini kidogo leo kuna magari machache. Sijui umeathirikaje kama mfanyabiashara?
Sisi wanabiashara tunalalamikia serikali iweze kuteremsha maisha chini. Jana imekuwa ni siku ya maandamano, kama vile kinara wa ODM wa Azimio Raila Odinga alisema maandamano iwe ya amani, na alisema sisi tuende maandamano, lakini maandamano si ile ya kukimbia kule kwa street mnapigana. Hiyo maandamano sisi watu wa Machakos hatufanyi. Jana hapa kumefanyika maandamano ambayo hata leo inaendelea. Maandamano ni kusema, tusiseme Machakos hakuna maandamano. Maandamano iko kwa nini? Hapa hakuna biashara inaendelea. Jana huku biashara zote zilikuwa zimefungwa. Watu walikuwa wametulia, wameketi, wengine wako kwa nyumba, wasafiri hakuna. Hiyo bado ni maandamano, sababu hakuna biashara zinaendelea. Kenya yenyewe inapoteza, sisi wenyewe tunapoteza.
Na kwa siku nyinyi najua kila siku mnaingiza pesa. Kama jana nyinyi kama watu wa sekta matatu kaunti ya Machakos, unakadiria pengine mlipoteza kama kiasi gani cha pesa?
Mimi naongelelea sacco ile nafanya kazi nayo inaitwa Masaa Travelers Sacco. Ama director wa Masaa Travelers Sacco. Jana hakuna pesa yoyote imeingia kwa account. Kwa nini? Jana hakuna magari, gari zote zilikuwa zimepakiwa, zilikuwa huko manyumbani, kila mtu alikuwa ameambiwa, dereva alikuwa ameagizwa apeleke gari yake mahali analala, akakae na hiyo gari. So kwa mimi naweza sema jana tumeingia hasara kubwa, na leo pia tunaingia hiyo hasara sababu hakuna magari. Na kesho iko hivyo hivyo hivyo. Kwa nini? Mpaka hii serikali tusikize. Sisi hata watu wa matatu tunaona iko afadhali watu wakiwa maandamano kuliko kukuja kukaa hapa bure na hakuna kazi tunafanya. Mafuta imepanda juu, kila kitu yote imepanda juu na wasafiri hakuna. Ukiambia mtu kutoka hapa kwenda Mbumbuni ni 400, mtu analipanga 250 ama 300, haezi kubali. Kwa hivyo mimi nasema serikali iweze kusikiza ile malilio inaliliwa na wananchi. Sio malilio ya kina Raila Odinga, ya kina Kalonzo Musyoka. Kwanza wao wenyewe wanasikize sauti zetu. Mafuta saa hii tuliweza kuambiwa akiingia kwa serikali mafuta itateremka chini. Akiingia mafuta ilikuwa 142. Saa hii ni mafuta ni 196. Arudishe serikali mahali Ruto Raila nini Uhuru aliacha mafuta ikiwa 142. Arudishe maisha hapo na asiteremke mbele ya hapo, akwame mahali Uhuru alikuwa. Unga ilikuwa 210. Saa hii unga ni 240. Sukari ilikuwa 200, saa hii imekuwa 250. Eri aregeshe maisha mahali aliachiwa ikiwa kuliko kuendelea kupandisha maisha. Ama mnasemaje?
Mama, asante, asante sana. Ni baadhi ya wananchi na pia nina msafiri. Jana ulikuwa uende shughuli hukuweza kwenda, ama pengine ndio leo unaenda. Unaonaje leo sekta hiyo usafiri hapa? Uliathirika kama wananchi, kama msafiri?
Ndiyo, mimi kwa upande wangu hii safari ningeienda jana, lakini leo haijawezekana kwa maana magari, hii uwanja yote ilikuwa haina magari, lakini siku ya leo naona zinarejea kidogo kidogo, ingawaje naye nauli iko juu sana. Sasa iko juu, imepanda juu zaidi kuliko kwenda Kitui ni 700 kwa sasa, na ni mahali nilikuwa naenda na 300. Sasa unaona tunaathirika.
Uko na ombi gani kwa serikali kama msafiri mwananchi?
Mafuta ikiteremka, bei yake ikishuka, magari hayana budi kushukisha bei nauli za kwenda sehemu zenye tunaenda. Hivyo basi ni maombi yangu mimi binafsi kwamba serikali isikie kilio cha wananchi, washukishe mafuta kwa ajili ya magari na usafiri kila mahali, kila sehemu, iwe ni bodaboda, Iwe ni usafiri wa basi na gari zozote zile, na mambo yale mengine yatashuka bila shaka.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Umeweza kusikia ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Machakos, tukisema kwamba kama 50% hivi ya baadhi ya biashara za matatu hapa zimeweza kurejea, lakini baadhi ya vibanda ambao ni wafanyakazi wa rejareja, wafanyabiashara wa rejareja wajaweza kuregesha, baadhi ya vibanda vimefungwa, lakini ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Machakos. Basi mimi ni kuregesha kwenu studio, mimi ni Nicholas Mbai.